Karibu ndani ya Ayo TV. Kwenye pitapita kwenye mitandao ya kijamii, moja ya habari, picha au post ambazo zimekuwa zikinivutia ni kuhusu zile zinazomuhusu aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, Tabora, Mara, na maanisha Ally Salum Hapi. Posti za kilimo zikimuonesha furaha yake ni akiwa ameshika hoho huku anaangalia kile alichopanda akakivuna, akiwa anaona magunia ya pilipili, akiwa amepanda kwenye matoroli ambayo yako katika shamba lake. Nikasema ngoja nijaribu tupite kwa ufupi tuangalie kile anachokifanya Ally Salum Hapi. Ally Salum Hapi kwa ufupi tu ni mzaliwa wa Nzega mkoani Tabora. Kwa mujibu wa baadhi ya maandiko, Ally Hapi anatajwa kutoka katika familia ya kawaida kabisa. Alipata elimu yake ya shule ya msingi huko mkoani Tabora. Hiyo ni kwa ufupi. Ila alishawahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa mkoa wa Iringa, Tabora na hatimaye Mara, ndipo akapumzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Julai 28, 2022. Ally Hapi ambaye kwa sasa maisha yake na akili zake na hata furaha yake inaonekana ni kwenye kilimo. Kilimo kinachotajwa kuwa ndio uti wa mgongo wa Mtanzania. Sekta hii inachangia kiasi cha nusu ya pato la taifa, robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi na chanzo cha chakula pamoja na utoaji wa fursa za ajira zaidi ya 75% ya Watanzania. Kilimo kina uhusiano na sekta zisizokuwa za kilimo kupitia uhusiano wa usafirishaji kwenda nje kwenye usindikaji wa mazao ya kilimo, matumizi na uuzaji nchi za nje. Kilimo kinatoa malighafi kwa viwanda na soko kwa bidhaa zinazotengenezwa. Kilimo ambacho Ally Hapi kwa sasa ameweka nguvu zake, ni kuambie tu Tanzania kilimo kinazalisha takriban 97% ya mahitaji yake ya chakula. Hapi aishawahi kuwa DC na RC, sehemu ambayo tukiangalia kwa kawaida mishahara yake inakadiriwa kuwa milioni 4 mpaka 5 kwa DC, wakati kwa RC ikikadiriwa kuwa 6 mpaka 8. Ayo TV tumezungumza na mtaalamu wa kilimo kutoka Waloma Investment. Anatuelezea juu ya ishu za kilimo, lakini kubwa tukipima na kile anachokifanya Ally Hapi, ambapo anatuambia ukiachilia gharama kubwa za uwekezaji, ambapo alituambia kwa eka moja kuandaa shamba ambalo nalikuta labda lina miti na visiki, kuliandaa na kuweka mifumo ya umwagiliaji inagharimu si chini ya milioni 4. Bado hapo inahitaji uwe na vijana wa kukusaidia kazi mpaka ufikie kwenye kuvuna. Sasa ukifika kwenye kuvuna, yaani kwenye mavuno. Kwenye suala la mavuno, mtaalamu huyu kutoka Waloma Investment ametuambia kwa ekari moja kwa kipindi mazao yakizalishwa bila changamoto, yani bila kuwa na shida yoyote shambani, unaweza kupata milioni 6 kwa ekari moja. Tukamuuliza kwa haraka haraka, ukiliangalia shamba hili la Mheshimiwa Ally Hapi ni kama ekari ngapi? Akatuambia ni ekari 20. Ukifanya milioni 6 mara 20 unapata ni kama milioni 120 kwenye shamba la ekari 20, hapo ukiwa na zao moja tu, mfano hoho peke yake. Hii ni hesabu ya haraka haraka, japo kuna muda unaweza usipate unachotegemea kutokana na changamoto za hali ya hewa. Tumsikilize mtaalamu huyu akituelezea kuhusiana na masuala haya ya kilimo.
Mimi najihusisha na kilimo nikiwa Dar es Salaam na Pwani, na sisi tunaitwa Waloma Kilimo na Ufugaji. Yeah. Kwa kweli kwa kumuongelea Mheshimiwa Hapi, kwa kweli ni mtu ambaye ana passion na kilimo. Hata kipindi kile alikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, tulikuwa tunamuona hapa, ana passion na kilimo na anakipenda kilimo. Na kilimo huwezi kuigiza.
Yule mwigizaji wa kilimo amalizi mwaka anaachana na kilimo. Kwa hiyo kilimo ukikipenda, ukisema kilimo ni maisha yako, lazima ufanikiwe. Kwa hiyo na ukiangalia sio kwamba yale mashamba unavyoyaona sio kwamba alianza siku moja, lakini alianza taratibu taratibu. Hata kama una hela cash benki, huwezi ukasema naweza kuingiza milioni 30 au naweza kuingiza milioni 40, lakini utasema kwamba naingiza milioni 10 kwanza, nione matokeo yake. Matokeo yamekufurahisha, unaingiza nyingine na faida yake. Kwa hiyo kwa eka moja kwa haraka haraka kwa kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu kwanza kwenye shamba unategemea umenunua shamba la aina gani. Utakuta kuna shamba kuna mamiti, sawa, lakini kuna mashamba yenye visiki, sawa. Kwa hiyo kuna gharama zile za kukata miti. Ndio maana unaambia kusafisha shamba inaweza kuwa ni gharama kuliko bei ya ulionunua nini shamba. Kutoa kukata miti, kuweka visiki, kuleta trekta lilime. Kuna zile gharama ambazo hata katika tunavyo shamba darasa tunavyokuja kwa tunawaelekeza hapa, tunaambia uandike gharama zisizojirudia na gharama zinazojirudia. Usichanganye biashara hapo na mahesabu. Huwezi kuchukua gharama za kukata visiki kutoka kwenye nini ukakompea na mavuno ya nyanya yako uliovuna mvuno wa kwanza. Haviwezi kuendana. Kwa hiyo kuna hizo gharama, lakini pia unategemea sehemu ambayo umenunua shamba, kuna source ya maji, labda kuna mto, ndio. Kama kuna mto utanunua utapampu kubwa, inategemea na uwezo wako, nchi 4, nchi 3, lakini ile utapampu itataka umeme, power ya kuvuta, utatumia nini? Solar, generator, mafuta, vitu kama hivyo. Kuna gharama zake na hizo bei zake inategemea na watts ngapi, lakini pia inategemea unaweza ukachimba ukatoboa. Sasa pia gharama pia kwamba hiyo sehemu lazima ifanye survey, ijue maji yako mita ngapi, 100, 150. Lakini pia lazima utengeneze matenki, base tanki ambazo zinaenda juu kwa ajili ya kufanya drip irrigation, si chini ya mita 3. Sasa ukiangalia roughly kwenye eka moja,
Tufanye kama kwenye eka 20 ambazo labda ambazo
ngoja nipige mahesabu kwenye eka moja afu utazidisha. Kwenye eka moja kwenye mifumo ya drip irrigation, tenki pamoja na mipira si chini ya milioni 4,500,000 kwenye eka moja, si chini ya milioni 4,500,000. Kwa hiyo sasa hapo utazidisha kutokana na kwa eka zile ambazo utafanya. Lakini pia lazima uwe na nguvu kazi, kwa sababu huwezi kuwa na eka 20 alafu uko na wafanyakazi wawili. Kwa average umeshindwa kabisa, average umeshindwa kabisa, hali mbaya, eka moja mfanyakazi mmoja. Lakini huyo ni kwa ajili ya zile kazi za kila siku. Lakini kipindi cha kuvuna, kipindi cha kupalilia, kuna nguvu kazi nyingine utaongezea ambayo inakuwa labda kwa mwezi mara mbili au mara moja nje ya yule mtu mmoja anaangalia lile shamba. Lakini huyo ameweka mifumo ya drip irrigation kwamba anafungua koki, maji yanaendelea. Kwa sababu kilimo cha kisasa cha mfumo wa umwagiliaji ni tofauti na kile kilimo cha mitaro. Kilimo cha mitaro inabidi uwe na watu kama wanne shambani kwenye eka moja. Mmoja akae na mashine kule, mwingine afungue mtaro, maji yatoka, pita mchia huko hivi. Umeona? Kwa hiyo ukipiga mahesabu vizuri kama ni mfanyabiashara kwamba watu wanne mishahara yao kwa mwaka ni shilingi ngapi? Ule mfumo ni shilingi ngapi? Bora uweke mfumo.
Na vipi kwenye masuala ya mavuno? Kama tukiangalia mheshimiwa yeye analima, nimeona hoho, nimeona pilipili za kawaida, nyanya, nimeona vitunguu na vitu labda kwa uzoefu wako, biashara ikiwa nzuri kwenye shamba la eka 20 la nyanya, unaweza ukapata nyanya kiasi gani na faida yake ikawa kiasi gani?
Kama nilivyoongea mwanzoni, inategemea aina gani ya udongo, inategemea hali ya hewa iko vipi, inategemea mbegu gani umetumia.
Tufanye vitu vyote umevizingatia vya kilimo, yaani tufanye ndio imeamua, ndio umekuwa msimu imepika kabisa, umevuna kwenye shamba la eka 20 nyanya.
Kwenye eka moja ukosi milioni 6. Umefeli feli utacheza milioni 3. Kwa hiyo hapo timizi sasa unaweza kuzidisha mara 100, mara 10 au mara 20.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba mheshimiwa anachokifanya ni kwamba hajakosea kujiingiza kwenye kilimo.
Kwa kweli sisi vijana tunafurahi anachofanya na tunamuombea aendelee, kwa sababu ukimtoa Mheshimiwa Pinda, Waziri Mkuu Pinda mstaafu, ni yeye ambaye anafanya kivitendo. Unajua kuna kuinvest hela, unapiga simu, halo, mmeweka mbolea, mmepiga dawa, na kuna ile front unaweka. Kuna siku amerusha hadi ipo moto unawaka usiku, wamekaa pale. Kwa hiyo inapendeza, kwa kweli tunamwambia kwamba anawaamsha vijana wengi waone kilimo kwamba inawezekana.
Nashukuru sana.
Asante sana.